Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina wa sanadina wa shafiina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ama baad, ndugu zangu Islam, napenda kuzungumza kwa uchache sana kazi ambayo sisi imetufanya kwayo hiyo kazi tupate kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia na Qur'an, baada billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, hatukuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo moja na shabaha moja. Tumeumbwa kwa lengo moja na shabaha moja, tupate kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kazi iliyotuleta ndani ya dunia hii. Ama mengine yote ya kuoa, kuolewa, kuchuma mali, ukawa na madege na majumba na vyeo vya aina mbalimbali, hiyo ni kazi ambayo ya baada, ili tuweze kukamilisha maisha yetu, na kwa maisha yetu hayo tupate kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza ile kazi ambayo imetuleta hapa duniani, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an kwa aya ambayo nimekwisha kuizungumza. Kwa hiyo insha Allah wa Taala, hiyo kazi ili ifanikiwe, inabidi ndugu zangu Waislamu tuweze kushikamana kwa pamoja, na Allah amesema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja, wala msifarakane. Naomba kila mmoja azingatie na kila mmoja aweze kuwa mahiri wa kuweza kuifanya kazi ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate salama yetu katika dunia yetu na akhira yetu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kabisa ndani ya Qur'an, akatuambia akasema kwamba mbora wenu ni yule ambaye atakayetumikia dunia yake na akhira yake. Hii ni hadith ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye anasema kwamba yauma la yanfau almal wala banuna illa man atallaha biqalbin salimin, siku hiyo haitanufaisha mali wala watoto ila yule atakayefika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliosalimika na madhambi. Nadhani mpaka hapa nimalizie hapa. Naomba ushirikiano wenu wote Waislamu wa ulimwengu mzima, Tanzania, Kenya na Uganda, pia na Afrika mzima, tushikamane katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja, ili tuweze kufaulisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.